J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Clean Chef ni wembe uliotengenezwa na madini Super Platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe 5 ikiongezwa moja ya nyongeza.
Ni uchaguzi mzuri, uchaguzi mzuri, vigezo vimezingatiwa. Simba wamefanya uchaguzi wao mzuri na kumpata kiongozi wake waliokuwa wanamtarajia, wamekwenda vizuri. Lakini yote kwa yote, mwenyekiti nani, ndugu mwandishi wa habari, fursa, changamoto alizokutana nazo Mangungu ageuze kuwa fursa. Hakuna siku zote uchaguzi uliokuwa umekuja kwa kusifiana na kusifiwa. Zile changamoto zilizomkuta asiende kwamba mtu fulani kanichukia, akae kwenye meza yake azitengeneze kuwa fursa. Kama aliyokuwa ametokea mpinzani wake kugombea nafasi ya uwenyekiti, kama katika sera yake kuna mazuri aliyoyafanya, aliyoyazungumza, ayachukue mazuri yale ili mradi kuijenga Simba itokuwa moja yenye nguvu. Kwa sababu tukisema tumsifie Mangungu na tuisifie Simba, hata mwaka tutaendelea kuisifia, kwa sababu mazuri yote ni ya Simba na mabaya yote ni ya Simba. Tunageuza fursa ili mradi Simba kuwa bora. Hakuna aliyopita moja kwa moja kiongozi yote, hadi hata manabii wote walikuwa na mazuri yao na mabaya yao. Kwa hiyo yale yaliyotokea kwa upande wake Mangungu, kama watu walimuita ndio mwenyekiti wa kufunga vikao na kufungua vikao, yote ayageuze fursa kuitafuta Simba iliyokuwepo yenye waredi na kupata yale wanasimba wanayoyahitaji.
Hapo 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 hapo. Unamaanisha nini mwenyekiti wa kufunga vikao na wa kufungua vikao?
Yes, watu waliokuwa kwenye Simba waliazungumza wenye Simba yao. Alizungumza Ismail Aden Rage, sio siri. Sasa kama kazungumza Ismail Aden Rage, asiwe na chuki. Ismail kazungumza hivi akamuonyesha Ismail Aden Rage, mimi sio mwenyekiti wa kufunga vikao na kufungua vikao, aipeleke Simba. Itokuwa wana Simba tunajua sasa tumepata mwenyekiti mwenye uwezo wa kuifanya Simba ikiwa moja ndani ya ligi kuu ya Tanzania, ndani ya michuano ya kimataifa na mambo yote. Kama watu walisema gari ya Simba ionekani, azionyeshe gari za Simba na zipatikane zingine zaidi ya zingine, ili mradi Simba kuifanya bora. Simba inaonekana sasa hivi Afrika ni Simba ya 10, Simba iwe bora kwa kupitia yeye mwenyekiti wa Simba.
Lakini gari imeonekana siku moja kabla ya uchaguzi. Ndio maana mama neno akanazuka mtandaoni kwamba oh, kampeni si gari liko wapi siku zote, siku moja kabla ya uchaguzi ndio gari inakuja inaonekana.
Yote hayo si ndio madhaifu? Lazima mtu utapomzungumza kwenye ubora wake na madhaifu yake. Gari silionekana ndani ya siku moja kwenye uchaguzi. Leo hii Simba si bora, Simba ni kubwa, Simba ni moja. Atapokuwa kashapata uwenyekiti wa Simba, akae na wana Simba kwenye kikao au uchaguzi utofanya nani, mkutano mkuu wa wana Simba, hata waelezea Simba iliyokuwa haina mambo mengi, gari imeonekana. Kama imeonekana atawajibu kwamba ilikuwa gereji, ilikuwepo wapi, ilikuwepo wapi, lakini gari ipo, sio tatizo. Lakini ni yale yale changamoto alizokutana nazo ageuze fursa kwa kuipeleka Simba itokuwa iko moja. Tunaweza tukampamba sana na udhaifu wake tutauzungumza sana, lakini yote kwa yote itabaki yeye ndio mwenyekiti wa Simba. Mabovu yatakuwa yake, mazuri yatakuwa yake, lakini mwisho wa siku Simba itabaki moja na Simba ni nguvu moja. Katika mikutano yote, vikao vyote, chaguzi zote, hakuna mtu utazungumziwa kwa mazuri. Yale mabaya utazungumzwa yageuze changamoto kwa kuifanya Simba iwe bora. Hata sisi hapa kila mtu atamzungumzia kweli. Hatuwezi kwenda kuzungumza mazingira ya kusema tunampamba Mangungu na mtu atazungumza mabovu ya Mangungu, lakini ndio mwenyekiti wa haya yaliyotokea, ageuze fursa. Kwa sababu leo Mangungu atakwambia wakati nikiwa mwenyekiti nitafanya 1 2 3. Umeona? Nikiwa mwenyekiti nitafanya 1 2 3. Mangungu kashakuwa mwenyekiti. Watu watarudi, bwana Mangungu ulituambia ndani ya miaka fulani utafanya 1 2 3. Ilikuwa inatakiwa utuonyeshe kipindi kile yale ulisema nitafanya 1 2 3. Yako wapi kabla leo hii kusema nitafanya 1 2 3? Umenielewa hapo? Kwa hiyo ilikuwa inatakiwa Mangungu waje, bwana miaka mlionipa nilisema 1 2 3 haya hapa. Kwa hiyo nitaenda kuendeleza 1 2 3 haya hapa. Haujanielewa hapo? Sio ifikie kila wakati nitafanya 1 2 3. Ilikuwa inatakiwa tuambie mwaka jana ulikaa kwenye miaka minne, miaka minne yako uliokaa ulituambia 1 2 3, tunataka utuonyeshe kwenye macho yetu tuyaone.
Kabla kutuonyesha kwenye macho yetu unakuja kutuambia bwana nitafanya 1 2 3. Yale uliahidi umefanya? Haujanielewa hapa. Lakini yote kwa yote, haya matatizo aliyokutana nayo Mangungu nadhani hakwenda kwenye njia iliyokuwa nyepesi tu hadi kupata uwenyekiti. Alipambana maswali na washabiki wa Simba, wanachama wa Simba, kwa sababu siku zote ukikwepa maswali yaliyokuwa mazito au ukikwepa maswali yaliyokuwa mepesi, hautokutana na wanachama wa Simba au washabiki wa Simba wakakupamba pamba tu. Wanaoipenda Simba yao na kupenda mpira wao lazima watakuuliza maswali ya kimpira. Utapoulizwa maswali ya kimpira, kwa sababu wewe ndio mwenye Simba yao, lazima uwajibu. Leo hii wana Simba watatuambia Mangungu tumemwona pale nani? Lobi Manzoki. Lazima ukae na wana Simba wajibu, kwa nini Lobi Manzoki yuko pale? Kwa nini Lobi Manzoki ndani ya miaka miwili, ndani ya mwaka mmoja tumemkosa? Haya yote ni yako Mangungu, wajibu, kwa sababu wewe ndio mwenye Simba yako. Mwenyekiti wa Simba, wewe ndio mwenye Simba, mwenye jukumu la kuwajibu maswali utoulizwa ya Simba. Kwa sababu ushapata uwenyekiti, sio tena kama ulikutana na maswali yaliyokuwa magumu uweke kisasi kwa sababu nilipata haya maswali yaliyokuwa magumu, yageuze fursa ili mradi Simba iwe bora yenye nguvu moja na kupata hayo tunaotaka. Lengo la Simba sasa hivi tunaambiwa inasoma kwenye 10. Sisi tunataka tuione Simba kwenye 3 bora Afrika. National Ahli, Mamelodi Sundowns, Simba Sports. 3 bora Afrika. Lengo la Simba sio hii ya 10, tunaosema 10 10. Tuna uwezo kulingana na uwekezaji wa Simba, wachezaji wanaokuja na Simba na ubora wa viongozi wa Simba na ubora wa washabiki wa Simba. Ukiwa mshabiki wa Simba, unapoambiwa jambo bora, jambo lilokuwa baya, sio mtu anaibomoa hii brandi. Ukiambiwa kitu kibaya au kilichokuwa sio sahihi kwako wewe, ni jukumu la kwako wewe kuambia hiki kweli tumeyumba hivi na hivi, tutengeneze hivi ili mradi tuende. Lakini Mangungu tukisema tukusifu kila wakati tukusifu, tutakuwa tunaibomoa Simba yetu, kwa sababu lazima kwenye uongozi uwe baba, uwe mama, uwe mwenyekiti wa serikali za mitaa, diwani, hata rais. Hakuna rais aliyopita 100% kwamba yeye alifanya mazuri. Ukitokana kama mtu akikwambia bwana hapa umeyumba, da kweli, rekebisha hapa ili mradi tutafute nini? Huu ubora. Ubora wa Simba tunaohitaji ndio huo. Mangungu kama Mangungu na management yako ya Simba yote, Simba iliyopita, tutengenezeni akademia, tuleteni wachezaji wenye uwezo mkubwa ili mradi tukaifanye Simba 3 bora Afrika. Inawezekana.
Lakini Manzoki alifeli, alishindwa kuletwa katika usajili mdogo ambapo kila ndoto ya mwana Simba walikuwa wanamtaka Lobi Manzoki. Lakini mwisho wa siku Manzoki dirisha dogo hajaletwa, anakuja kuletwa siku ya uchaguzi. Ndio maana mzozo umeanza kuzuka hapa.
Swali atakuja kutujibia tena mwenyekiti wetu, kwa sababu huyu ni mwenyekiti wa Simba, anakula miaka minne mingine. Anatambua udhaifu wa Simba, anatambua ubora wa Simba. Nimesema huyu anakuja kuitengeneza Simba iliyokuwa bora. Mazuri yote yatakuwa yake yeye na haya yatakuwa sio mazuri ya kwake yeye, ili mradi kuifanya Simba itakuwa bora. Tukisema leo hii kila mtu aje kumpamba huyu nani? Huyu mwenyekiti wa Simba. Kila mtu tuje tuipambe brand yetu, tuipambe brand yetu, hatutokwenda. Watakuwa watu wa kupamba na watakuwa kuna watu wanaambia bwana mwenyekiti mboni hapa hapako hivi. Sio kama utaonekana ni mbaya au wewe kwa sababu unaikosoa Simba sio mwana Simba, ni ndio mazingira ya kwenda kuitengeneza Simba itakuwa iko bora. Nimezungumza ISMAIL ADEN RAGE amecheza mpira ndani ya Simba. ISMAIL ADEN RAGE amekuwa mwenyekiti wa Simba. ISMAIL ADEN RAGE amekuwa TFF. ISMAIL ADEN RAGE ni nguli wa soka wa timu ya Tanzania. Tanzania anatambulika. Level alizopita ISMAIL ADEN RAGE Mangungu hajapita. Mangungu wakae na watu kama hawa wanaoitambua Simba kuifanya Simba itakuwa iko bora. Usiangalie anazungumza nini. Haya anazungumza kama wewe ni mwenyekiti wa kufunga vikao na kufungua vikao. Kesho na kesho kutwa unapoona kuna mzigo mzito, lazima ukae naye. Watu wanakwambia mzigo mzito mvulana abebi. Mzigo mzito anabeba nani? Mwanamume. ISMAIL ADEN RAGE ni mwanamume ndani ya Simba. CDA Dodoma, Simba Sports Club, katibu TFF hapo. Aliyokuwa na kina Mwidini Ndolanga, katibu Simba Sports Club. Huyu ni mwanamume wa soka. Hivi vitu nilivyovitaja Mangungu hajapita, havielewi. Umenisoma? Amtumie huyu kwa sababu anajua fitina ya soka Tanzania, anajua mpira wa soka wa Tanzania, anajua uendeshaji wake. Twende tukawe bora zaidi Afrika.
Lakini nikukatishe. Umemtaja ISMAIL ADEN RAGE. Hivi siku za karibuni anaonekana kama anaiponda sana Simba mpaka kuleta mtafaruku. Baadhi ya wana Simba wanakuwa kama wanasema kwa nini mzee anaongea maneno haya na yeye amepita hapa hapa Simba.
Hili ni tatizo la Watanzania wengi. Ukiwa mtu unasema ukweli kwenye ubovu unaonekana unaponda. Ismail anayejua Simba kuliko wana Simba wengi wanavyoijua Simba. Nielewe. Ismail alikuwa TFF hapo.
Ismaili amechezea Simba. Ismaili amekuwa kiongozi mkubwa wa Simba. Ismaili wakati anakuwa kiongozi mkubwa wa Simba aliwahi kuzungumza kauli moja. Ndani ya jengo la Simba watu wamekodishwa miaka 30 kwa kiwango cha 100,000 kwa mwezi. Hapa Msimbazi sio level ya 100,000. Wana Simba walikuwa wanajua haya maneno. Ukiona mtu anazungumza kitu kama hicho ni mtu anaoumia na timu yake. Hapo wakati anaingia kwenye uongozi, na leo hii yuko pembeni kwenye uongozi bado anaumia na timu yake. Hawa ni watu wa kukaa karibuni kwa ajili ya kuitafuta Simba itakuwa bora. Hatuwezi wote tukawa pamoja tukawa tunaimba wimbo mmoja. Hata Mwenyezi Mungu wakati watu wanajenga mlima wa nani, wanajenga ile nani ile Babeli, alitengeneza makabila. Umeona? Kwa sisi yote ukikuta mtu anakuambia Simba yes, ukikuta mtu anakuambia Simba sio yes, msikilize, mpe nafasi. Sio unakurupuka huyu msaliti, no. Mpe fursa, mwambie kipi anachokiona Ismail Aden Rage anakizungumza. Mimi namheshimu Ismail Aden Rage katika hizo sehemu tatu. Na hao waliogombea viongozi hakuna mtu mwenye nguvu kama Ismail Aden Rage katika hivyo vitu vyote. Ismail Aden Rage wakati yuko hapo TFF, Yanga inasafiri inakwenda nje. Ismail Aden Rage anatoka anakwenda nje kuambia Yanga piteni hapa, piteni hapa, tokeni hapa. Ukiacha ule usimba aliokuwa nao, ni mwanasoka, anajua soka, kacheza soka, mwanasoka. Kavuja jasho kwa ajili ya soka. Tuwe Simba, tuwe bora, watu kama hawa tuwe nao. Kina Mtemi Ramadhani miaka ile alichukua nafasi ya kugombea wenyekiti wa Simba, akaja akatoka. Tuwe nao watu hawa wanaolijua soka, twende mbali, tuwe na watu hawa. Isifikie wakati kupambana pambana. Kweli tutapamba na tutabomoa ili mradi brand yetu iwe bora. Ndio kama vile mjumbe aliyotoka. Hata Chama cha Mapinduzi inapoingia kwenye uchaguzi kunakuwa kuna makundi. Inapotoka kwenye anapopatikana kiongozi lao wote linasimama hili. Simba sasa hivi lao lishakuwa moja. Ndio nilivyosema hizi fursa hizo kutana nazo Mangungu, asiende na chuki na watu kwa sababu Rage kasema hivi. Yale aliyosema Rage ayachukue kama yana uwezo wa kwenda kuipeleka Simba itakuwa iko bora. Mimi najisikia vibaya nitapokuwa ni msifu tu Mangungu, ni msifu tu Mangungu. Na mimi mwenyewe nitakuwa upande wa Ismail Aden Rage ili mradi kuifanya Simba itakuwa iko bora. Mimi nitaangalia madhaifu ili mradi Mangungu akasawazisha. Wewe njoo uangalie fursa za kumsifia ili mradi Mangungu aendelee kulewa na sifa, mimi nitamsawazisha kwa kupitia kama kwa babangu Ismail Aden Rage. Mangungu kwa nini gari? Umeiona? Hili ni gari la Simba. Ha, gari lipo tatuletea. Mangungu kwa nini Manzoki? Lazima tumzungumzie vitu kama hivi. Hatuwezi wote tukakaa katika upande unaofanana. Na kwa wewe utasema kwa sababu nao yuko kwa Ismail Aden. Tunajenga nyumba iliyokuwa iko moja. Hatuwezi tukagombea fito. Wewe shika fito 15 funga, mimi nitashika fito 7 nitafunga. 15 zako na 7 22. Nyumba imefanyaje? Tunajenga nyumba moja. Ismail Aden Rage Simba Sports Club, mimi Nabii Simba Sports Club. Utapokosoa, utapokosea tutakwambia hapa rekebisha. Lakini tukisema tukupambe Mangungu, tukupambe Mangungu, lengo letu la kuwa klabu ya tatu bora Afrika hatutopata kwa sababu tutakuwa tunakupamba. Hata ukirudi huko Uswahilini, ukimkuta aliyekuwa mgema kila siku, ah bwana pombe yako tamu, pombe yako tamu. Hata kitia maji wewe utasema tamu tu kwa sababu ushavimbishwa kichwa, pombe yako tamu.
Clean Shave ni wembe uliotengenezwa na madini Super Platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe 5 ikiongezwa moja ya nyongeza. Wembe wa Clean Shave unapatikana kwenye maduka yote ya jumla na rejareja kote nchini Tanzania. Ukienda dukani usiulize wembe, sema nipatie Clean Shave. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0717800235.